Diwani wa kata ya Yombo Vituka, Fulgence Lwiza, amesema miradi ya maendeleo kama vile barabara ndani ya kata yake imesaidia kuwarahisishia wananchi upatikanaji wa huduma muhimu ikiwemo kufika kwa wakati katika vituo vya afya pale wanapougua. Akiongea na Kurasa, diwani huyo amesema awali wakati miradi hiyo ilipokuwa haijakamilika, wananchi walikuwa wakipata usumbufu wa kulazimika kutembea umbali mrefu ili kuzifikia huduma hizo, jambo ambalo kwa sasa halipo tena.
Ukiangalia kata ya Yombo Vituka nyuma, zamani kulikuwa ni kata ambayo barabara hizi zilikuwa za vumbi, sehemu zingine hazipitiki, lakini kwa jitihada za halmashauri yetu pamoja na msaada wa kiongozi wetu wa nchi, unaona mabadiliko yametokea. Kuna lami sasa hivi. Hizi lami zimetengenezwa kwa msaada kupitia mradi wa DMDP, lakini wananchi wanaenjoy, wanafurahia, ingawa sio maeneo yote, lakini kwa kiwango kikubwa sana wananchi wamenufaika na hizi barabara, urahisi wa kufika mahali husika, kwenye masoko, kufika kwenye vituo vya daladala, kwenda kwenye hospitali, amini kituo cha afya ambacho unaona cha hapo Malawi kwa jina lingine wanaoliita. Ni faraja kubwa sana katika maendeleo ya miundombinu ya barabara katika kata ya Yombo Vituka.
Tuendelee na Kurasa. Mtaa wa Machimbo umelazimika kuongeza idadi ya vijana wa ulinzi shirikishi ambao watasaidia katika mapambano dhidi ya uhalifu unaofanywa na baadhi ya makundi ya vijana waliopo ndani na nje ya mtaa huo. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa huo pamoja na mjumbe wake wamesema licha ya vitendo hivyo kuonekana kupungua, lakini hawahitaji kubweteka na badala yake wanatakiwa kuongeza nguvu ya mapambano hayo.
Kipindi hiki toka tuwe na sungusungu au lishirikishi katika mtaa wetu, mambo ya kiuhalifu kimsingi yamepungua. Yamepungua kwa sababu sungusungu pamoja na makamanda wanashirikiana kuzunguka ndani ya mtaa wetu na kuwabaini wahalifu na wengine kuwaua, tunawachukua tunawapeleka kwenye vyombo vya usalama, wanachukulia hatua. Wengine wenyewe kwa wenyewe wanaamua tu kuhama na kukimbia mtaa. Kwa kimsingi kwa sasa mtaa wangu kwa asilimia fulani uko salama katika swala zima la ulinzi na usalama.
Ulinzi na usalama ni ulinzi shirikishi kama inavyozungumza sera za ulinzi ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Tumeamua kuwashirikisha wananchi na walinzi kwa pamoja. Tuna vitu viwili ambavyo kimojawapo lazima tukitumie: toka ulinde, changia ulinzi. Ndio maana tunazungumza ulinzi shirikishi. Kwa hiyo mwananchi ambaye anatakiwa ashiriki kwa kutoka alinde au kwa kuchangia fedha ambazo zilizokubaliana kwa mujibu wa vikao vyetu vya kisheria kabisa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya changamoto ya muda mrefu ya kuchelewa kwa huduma ya maji katika kijiji cha Mbala huko mkoani Songwe, serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA imekamilisha uchimbaji wa mradi wa maji katika kijiji hicho utakaohudumia zaidi ya watu 4,000 sambamba na kuanza utekelezaji wa mradi wa visima 7 utakaogharimu takriban milioni 164. Akizungumzia kukamilika kwa zoezi la uchimbaji wa kisima hicho ambacho kitakuwa mwarobaini wa changamoto ya maji katika kijiji hicho, mkurugenzi wa kitengo cha uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa Simon Ngonyani amesema mradi huo umekuja wakati sahihi kupunguza adha ya upatikanaji wa maji katika kijiji hicho.
Kama mnavyoona, tumefanikiwa kuchimba kisima, tumepata maji masafi kabisa, na kisima hiki kitaweza kulisha watu zaidi ya 4,000. Lakini pia gharama ya visima vyote saba tutakavyoenda kuchimba takriban ni shilingi milioni 164. Mnaweza mkaona pia serikali namna ambavyo inaweka jitihada kubwa katika upatikanaji wa maji hasa vijijini kwa sasa.
Nafurahishwa na serikali iliyopo chini ya Mama Samia Suluhu, hususan Wizara ya Maji kwa spidi walionayo. Kwa kweli spidi hii ni kubwa, tunafurahi kuona hivi. Nikumshukuru sana Mheshimiwa Jumaa Aweso, mimi napenda kumuita Simba wa Pangani na Tanzania nzima, pamoja na mkurugenzi wa DDCA Mr. Simon Ngonyani. Hii spidi yao kwa kweli ni kubwa sana.
Tulipata ukame wa ndani ya miaka 10, tulikuwa tunafuata maji ndani ya kilomita 6. Kwa hiyo shukuru serikali kwa kutupatia maji kwa urahisi.
Upande wa maji kwa kweli, wananchi walio wengi walikuwa wanatumia maji ambayo yanapita tu kwenye mito. Walikuwa wanachimba visima na yale maji ambayo yanapita tu kwenye mito. Kwa maana haya maji yalikuwa sio salama.
Haya maji ilikuwa inafika pahala yanatuletea matatizo ya kuhara matumbo, na tulikuwa tunatumia gharama nyingi za kwenda kutibiwa huko kwenye mahospitali.